Asante sana, asante sana wanazengo, asante sana Wakurungwa, asante sana wale wote ambao umeendelea kutufuatilia ndani ya MBM Channel na IBM Channel. Lakini nashukuru sana kwamba lengo kubwa la sisi kufanya yote haya ni kuhakikisha kwamba watu wanaepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha kwamba usisahau kwa mtu yoyote ambaye mahala popote ulipo kupata kitabu chako, kitabu hichi ambacho kimeandikwa maalum kwa ajili ya kuzungumzia historia ya mtu mweusi iliyopotea, historia ambayo haizungumzwi ama haifundishwi popote pale barani Afrika ama katika mashule yetu, historia ya mtu mweusi, kwa sababu wazungu wajaja sana mashuleni huko. Historia ya mtu mweusi inaanza karne ya 15, na cha ajabu zaidi ukija Tanzania historia ya mtu mweusi inaanza mwaka 1960. Kwa ukiangalia ni wazi kwa mambo mengi sana kuhusu mtu mweusi, mambo mengi makubwa, mambo mengi mazito mazito yamefichwa. Sasa tumejaribu kutafuta mambo mengi ambayo yamefichwa, tukajaribu kuweka hadharani kwamba mtu mweusi alikuwa sio mtu wa kawaida hapo mwanzo. Sasa tumezungumza ndani ya kitabu cha Afrika, baba wa historia duniani. Kwa hiyo watu wanaweza kutafuta wakipata kitabu hicho kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi ili kuepuka kuishi maisha basi yale ya michongo michongo. Na ukiangalia huku duniani kwamba mambo yamekuwa bado magumu, na upande wa Urusi ni kwamba tumefika kipindi ambacho sasa mti wenye majani mabichi umeanza kupukutisha majani yake. Mti wenye majani mabichi umeanza kupukutisha majani yake. Tumefika hicho kipindi kwa maana kwamba ukiangalia wazi kwamba Urusi ameendelea kubana, ameendelea kukaza zaidi, na Marekani ameendelea kubana, ameendelea kukaza zaidi. Ukiangalia China yeye bado yupo tu, ni China yupo tu, yupo yupo. Ni lidubwana, China ni lidubwana likubwa limelala. Na ndio maana na siku China akiamka kuonyesha makucha, basi hakuna mtu ambaye basi anaweza akabaki salama. Lakini kifupi ni kwamba tarehe 30 Urusi, mtaalamu huyu Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mbabe wa kivita aliyewahi kuwa jasusi huko Ulaya Mashariki kutoka mwaka 1975 akiwa bado kijana kabisa, na miaka 10 baadaye akafanikiwa kuoa mwaka 1983. Lakini kipindi anaapishwa kuwa rais wa Urusi hakumwambia mke wake. Mtu ambaye anapenda sana mbwa, mtu ambaye anapenda sana kuogelea, anapenda sana michezo. Kipindi wewe umelala, basi yeye mara nyingi ndio muda ambaye Putin huwa anaamka. Anasema Montefiore kwamba the winter is coming, the winter is around the corner. Wazungu wanahaa, wazungu wanahangaika, Putin anawanyoosha vibaya mno. Kwa kweli hawatakaa wamsahau Vladimir Putin. Wazungu hawatakaa wamsahau, na historia ya Putin wataiandika kwa damu ama kwa wino mwekundu, ama wataiandika kwa wino wa damu, kwa sababu anazidi kuwanyoosha. Ukiangalia ni wazi kwamba bado Ulaya wanahangaika, wanahekaheka, walala hai wanaongezeka, walala hoi wanaongezeka, lakini pia fukara na maskini wanaongezeka nchini Ulaya, sababu hali ni mbaya mno. Na hali hii imechagizwa ama imechangiwa pakubwa na uhaba wa mafuta. Itakumbuka Urusi ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta ulimwenguni. Asilimia 12 ya mafuta yanatoka Urusi, na wazungu wamezoea mafuta ya bei rahisi kutoka nchini Urusi. Wamezoea vya dezo, wamezoea vya bure. Kwa miaka yote mzungu amekuwa akipata mafuta ya bei rahisi kutoka Moscow, na kwa miaka yote mzungu amekuwa akipata mafuta, gesi ya bei rahisi kutoka Moscow, na kwa miaka yote mzungu amekuwa akipata chakula cha bei rahisi kutoka Moscow, na kwa miaka yote mzungu amekuwa akipata gesi na nini mbolea ya bei rahisi kutoka Moscow. Kwa miaka yote mzungu amekuwa akipata bidhaa mbalimbali, dhahabu, uranium kutoka Moscow kwa bei rahisi mno. Sasa kumbe rahisi huwa ni gharama. Rahisi huwa ni gharama. Usione vimeundwa, usione vinaelea, kumbe vimeundwa, anasema Waswahili. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Vladimir Putin amepiga pini, amezuia chakula kisiende Ulaya, amezuia chakula ameruhusu, lakini amezuia mafuta isiende Ulaya, amezuia gesi isiende Ulaya, amezuia Nafaka isiende Ulaya na nini mbolea isiende Ulaya. Amezuia bidhaa nyingi zisiingie Ulaya, na wazungu vile vile wamewekea vikwazo Putin vile vile. Kwa ni titi for tati. Titi for tati ni kwamba piga nikupige, kwamba wanashindana, lakini anayeumia zaidi ni Umoja wa Ulaya, kwa kwamba vikwazo ambavyo wamemwekea Urusi vimewarudia wao wenyewe. Yaani vikwazo ambavyo Umoja wa Mataifa Marekani na Umoja wa Ulaya wamemwekea Urusi vimewarudia wao wenyewe, sababu dunia inateseka sasa hivi. Tumeshuhudia huko, tumeona nani huyu William Ruto, rais wa Kenya, yeye anajiita hustler. Rais anajiita hustler kwamba eti yeye ni mtoto wa kitaa. Tumeshuhudia kwamba analia, anahangaika, anaomba Urusi amuuzie mafuta. Yaani Kenya wanahangaika, wanaomba kwamba eti Urusi awauzie mafuta. Wakati ukiangalia Kenya huyu huyu, Mkenya huyu huyu hajawahi kuacha unafiki wake. Mkenya huyu huyu ndo aliyeshiriki kupiga kura ya kutokuunga ama kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mkenya huyu huyu, Mkenya, Misri na Eritrea, mataifa matatu Afrika, wote hao wameshiriki pakubwa. Lakini leo hii naona Ruto ameona ampigie magoti. Ruto anampigia magoti Vladimir Putin kwamba anaomba mafuta ili anusuru uchumi wake. Ruto anaomba mafuta ili anusuru uchumi wake, sababu uchumi wa Kenya upo katika hali ambayo ni hoe hae, hali ambayo ni mbaya zaidi. Analia, anapiga ukunga. Lakini sio hivyo tu. Uhaba mafuta ni Afrika nzima, ni ulimwenguni kote kuna uhaba mkubwa wa mafuta duniani, kwa sababu Urusi ameamua kutunyoosha na ameamua kuwanyoosha vile vile. Yaani anawanyoosha, isipokula kwao inakula mpaka kwetu, na ikila kwetu nakula na kwao pia. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba vita si lele mama, na vita visikie tu kwenye redio ambao, kwa sababu vita vina madhara makubwa mno. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi bado vurugu zinaendelea, bado majimbo ya Kharkiv, huko Zaporizhia, huko Kherson, huko Donetsk, huko Luhansk bado wanapiga kura ya kujiunga kwa upande wa Urusi. Wapiga kura ya kujiunga kwa upande wa Urusi, na tarehe 30 Vladimir Putin atahutubia dunia, atazungumza juu ya maendeleo ambayo yameendelea, na endapo tu majimbo manne kuna kama Zaporizhia, kuna kama Kherson, kwa maana kwamba Donetsk, kwa maana kwamba Luhansk, wakishakamilisha upigaji kura referendum ya kujiunga kwa upande wa Urusi, maana kwamba Urusi atachukulia majimbo hayo kama ni sehemu yake. Kwa hiyo mtu yoyote mjinga yoyote atakayediriki kushambulia majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia atakuwa ameishambulia Urusi moja kwa moja. Hivyo atapigwa kipigo cha mbwa koko. Atapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo bado mambo sio mambo. Marekani amesema kwamba wananchi wake wote waondoke nchini Urusi, na baadhi ya wananchi maelfu kwa maelfu ya Urusi wamekimbia nchi yao, wanaogopa kwenda kushiriki kwenye jeshi la kujitolea, ambao sio wazalendo, waoga, wamekimbia nchi yao, wamekimbilia nchi jirani, wengine wamekimbilia Poland, wengine wamekimbilia huko Finland, wengine wamekimbilia si Lithuania huko, wameenda kutafuta maisha, kwa kwamba hawataki kwenda kushiriki kwenye vita. Hawataki, wamekimbia Urusi wengi sana, lakini hilo sio tatizo. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, bado mambo ni vuluvulu, bado mambo ni wala wala, bado mtanange ni mgumu. Lakini Mrusi amesema kwamba, ametishia kwamba Umoja wa Ulaya hawana makombora ya nyuklia ya masafa marefu kama ambayo Urusi anayo, na amesema kwamba Urusi itashambulia Umoja wa Ulaya haraka na mapema iwezekanavyo endapo tu kutakuwa na chokochoko au utakuwa na uchokozi na wote ile. Amesema rais wa zamani, amesema kwamba Dimitri amesema hivi, watashambulia Umoja wa Ulaya haraka iwezekanavyo kuliko Umoja wa Ulaya wenyewe, kwamba watashambulia na makombora ya nyuklia endapo tu wanajaribu ama kudiriki kuleta chokochoko katika viunga, katika mipaka ya Urusi ama ya Moscow. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, na Marekani ameendelea. Nilisema mwanzo kwamba Marekani ndio mfadhili mkubwa. Kama mnakumbuka, nilisema kwamba Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Ndio mfadhili mkubwa. Yeye ndio anapeleka silaha, madege, mitambo ya ATACMS, mitambo ya HIMARS, pesa Na Marekani ameendelea kutoa pesa zaidi kuisaidia Ukraine kuhakikisha kwamba inashinda ndani ya uwanja wa vita. Lakini je, atashinda? Mimi na wewe hatujui atashinda, sababu ukiangalia ni wazi kwamba Zelensky amechoka. Zelensky amechoka na vita. Zelensky ana hali mbaya mno. Zelensky atamani vita viishe. Zelensky anajuta kuingia vitani na Vladimir Putin. Anajuta Zelensky, anajuta, hana hamu tena, isipokuwa Marekani anampromote, Marekani anamsukuma, anampa nguvu, anamsupport. Lakini Zelensky kama Zelensky, yeye amechoka, japo anaamini ya kwamba ushindi uko mezani, ushindi uko mezani. Lakini ushindi uko mezani mbele ya nani? Sababu Urusi ni taifa ambalo wamezoea vita vya muda mrefu. Yaani Urusi ni taifa ambalo wamezoea vita vya muda mrefu. Vita vya muda mrefu wao wanavitaka. Urusi wanapenda sana vita, wanapenda sana vita, na sio tu vita. Urusi wanapenda vita vya muda mrefu na hawaogopi kufa na hawaogopi kupoteza. Kumbuka Urusi huyu huyu kapigana vita vingi mno. Vita vya mwaka 1975 walipigana, vita vya mwaka 1812 walipigana, vita vya mwaka 1917 mpaka 24 walipigana, vita vya mwaka 1904 mpaka 5 Urusi alipigana, vita vya mwaka 1945 Urusi alipigana, vita vya mwaka 2008, 1994, 96 mpaka 2007 Urusi alipigana, vita vya mwaka 2008 dhidi ya Georgia Urusi huyu huyu alipigana, vita vya mwaka 2014 Urusi alipigana, vita vya mwaka 2022 Urusi anapigana. Kwa ni watu ambao wanazoea vita na wanapenda vita, kwa wachoki wao ni mbani, wao ni liwalo na liwe na mpaka linakuwa, yaani liwalo na liwe mpaka linakuwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Vladimir Putin ameendelea kukaza kamba, na ni wazi kwamba Zelensky ameendelea kuwa na roho ngumu, na ni wazi kwamba vile vile upande wa Marekani pia na roho ngumu, wanakaza, wanakaza. Ziumiazo ni nyasi, ziumiazo ni nyasi. Niwashukuru sana wana IBM Channel, Isaya Benson Mwakilembe, ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita, basi na historia ya dunia. Asanteni sana, asanteni sana. Usiache na usisahau kupata kitabu chako cha Afrika Baba wa Ustaarabu duniani, kikusaidie ili uishi maisha halisi na uepuke kuishi maisha basi yale ambayo ni ya michongo. Kitabu hicho ni kwa bei tu ya kawaida, bei ya mtoto wa mkulima. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu.